Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Mkuu wa Wilaya Handeni Salum Nyamwese amewataka wananchi kuacha kufanya shughuli haramu za uvunaji wa misitu na badala yake wajikite kwenye uvunaji endelevu ili kuilinda misitu yao. Rai hiyo ameitoa wakati akizindua mpango wa matumizi ya ardhi na usimamizi shirikishi wa misitu katika kijiji cha Gendagenda uliowezeshwa na Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania TFCG na Mtandao wa Usimamizi wa Misitu Tanzania MJUMITA kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya kupitia Wizara ya Fedha.
Kwa wananchi wa Handeni na wakazi wa Gendagenda kwa ujumla, napenda kutoa wito wangu kwamba waweze kupokea huu mradi, washiriki kwenye huu mradi, wasione kwamba mradi huu unakuja kuleta kitu kipya. Mradi huu utawaletea manufaa makubwa sana wao wenyewe kama wanufaika wa moja kwa moja. Kwa hiyo nawasihi sana waweze kushiriki katika mradi huu na kutoa ushirikiano katika serikali. Lakini pia la msingi, wasifanye shughuli haramu za uvunaji wa misitu yetu kwa mbao au kwa nini. Wakifanya uvunaji uwe ni uvunaji endelevu ambao unatuletea maendeleo sote.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji cha Gendagenda akiwemo Zaituni Omari, Azizi Senkondo wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kijiji Yusufu Omari wamesema tangu wafikiwe na TFCG na MJUMITA wamepata maendeleo kwa kujengewa uwezo kwenye nyanja mbalimbali.
Tangu kuanza kwa mradi huu tumepata maendeleo makubwa kutokana na mradi wetu kutuletea wafadhili ambao ni IFBEST. Wameleta mradi katika kijiji chetu. Pia kama mnavyoniona nimevaa mavazi mazuri. Mavazi haya yameletwa kwa ajili ya sisi kutusaidia kulinda msitu wetu.
Awali sisi tulikuwa tunazalisha mkaa kwa njia ambayo tumezoea sisi ya kawaida kabisa. Ulipokuja huu mradi umetuwezesha kutupa njia nzuri ya kisasa. Tuko kuna vitalu wametupangia kule, tutaenda kukata miti kwa vile tulivyofundishwa namna ya kupanga matanuri na kuiwezesha serikali kupata mapato tofauti na awali walikuwa serikali hawapati, sasa hivi wanaweza kupata sasa kuanzia huu mradi tutakaoanza kufanya sasa hivi.
Nimepokea mradi wa TFCG na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweza kufika kuja kuuzindua, na changamoto zilikuwa ni zipo changamoto mbalimbali za kumaanisha kwamba wanakijiji walikuwa bado hawajauelewa mpango huu kwamba una maana gani na nini tufanye. Walijua kwamba msitu unaweza ukachukuliwa au kumbe ni kwa niaba ya sisi wenyewe kama wanakijiji msitu huu, kwa maana kwamba utuwezeshe sisi kutuletea maendeleo. Hivyo wananchi mipango hiyo wameona kwamba ni vyema kwamba tukubali, na pia sasa hivi rasilimali mali ya vijiji ni misitu.
Kwetu sisi tunasema huu uhifadhi wa msitu ni fursa, na hivyo tunawashukuru wafadhili wote wakishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, yaani MJUMITA TFCG, hatimaye kutuwezesha kukamilisha mpango huu wa usimamizi wa msitu. Tunaiomba serikali itushike mkono ili tuweze kukamilisha yale malengo yetu ambayo tunahitaji. Tuna malengo mapana katika msitu wetu, lakini yote kwa yote kubwa zaidi ni kuja kufanya biashara ya hewa ukaa. Pamoja tuna mkaa endelevu, tuna ufugaji wa nyuki, lakini biashara kubwa ambayo tunaikusudia ni biashara ya hewa ya ukaa.
Afisa mradi kutoka Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania TFCG Augustino Gervas na Bi.Elida Fundi kutoka Mtandao wa Usimamizi wa Misitu Tanzania MJUMITA wamebainisha kuwa uzinduzi huo ni matokeo ya uwezeshaji wanaofanya katika kijiji hicho cha Gendagenda.
Kupitia mradi wa IFBEST tumewezesha vijiji vitatu vya wilaya ya Handeni, lakini katika kijiji cha Gendagenda tumekiwezesha kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi, kuandaa mpango wa usimamizi wa msitu, lakini tumewajengea uwezo kamati ya maliasili ambapo tuliwawezesha wakaandaa rasimu ya mpango wa usimamizi wa msitu na mwisho wa siku ikaja ikawasilishwa katika mkutano mkuu wa kijiji. Lakini pia tumewezesha kijiji kuandaa mpango wa usimamizi wa msitu pamoja na mpango wa uvunaji wa mkaa kwa njia ambayo ni endelevu.
Tulikuwa na hafla ndogo kwa ajili ya uzinduzi wa mipango ya matumizi ya ardhi pamoja na mpango wa usimamizi shirikishi wa misitu wa kijiji chao. Kwa hiyo tumefanikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amefanikiwa katika kuzindua mpango hiyo ambayo tumeileta kwa siku hii ya leo, lakini pia ameweza kufanikiwa kugawa vifaa Ambavyo vitawasaidia kamati ya maliasili iweze kupata mavazi ambayo yataweza kuwakinga wanapoenda katika shughuli zao za kufanya kusimamia msitu pamoja na kufanya doria.
Gendagenda ni miongoni mwa vijiji vitatu wilayani Handeni vinavyotekeleza mradi wa suluhisho la ujumuishaji wa hifadhi ya misitu na nishati Tungamotaka IFBEST, ambapo kupitia mpango huo wa matumizi ya ardhi jumla ya hekta 4799.2 zimetengwa kwa ajili ya hifadhi ya msitu wa kijiji. Kutoka katika kijiji hiki cha Gendagenda kilichopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Martin Mhina.